Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani Matabibu Ramadhani. Leo tunakwenda kuzungumzia masuala ya pete. Masuala ya pete tunayozungumzia ni kwa nini watu wengi huvaa pete, haswa watu maarufu, na je, kwa nini wanavaa kwenye kidole fulani? Kila kidole kina maana yake. Kidole hicho hapo kinachofuata hicho ni kidole cha pete. Unapovaa pete hiyo ya njano ikiwa ni ya silver ama ni ya dhahabu, inamaanisha ni masuala ya upendo. Kidole hicho ni masuala ya upendo, sawa? Ni masuala ya upendo. Na pia ukija mfano kwenye pete nyekundu ambayo ni pete ya kawaida, pete ya chuma. Pete ya chuma pia watu wanaidharau, lakini pete hii ya chuma ni pete yenye nguvu kubwa sana na yenye nguvu ya kiroho ndani mwa mwanadamu, sawa? Pete hii ukiwa umeivaa kwenye kidole cha shahada, kidole cha shahada mkono wa kulia, iwe ni pete hii ya chuma, iwe ni pete ya silver, yani inaishiria uongozi, ufalme, cheo, kuheshimika, kukubalika. Lakini pete hii pia kunyonya sumu ya maradhi na kupambana na hali yoyote ile. Ukiwa umevaa pete hii kwenye kidole hicho cha shahada, ni pete ambayo hauwezi kukumbwa na chochote, lazima itakufanya jambo kwa ajili ya kuepushana na hayo. Pete hii ya bluu bahari ikiwa ni ya dhahabu, una uwezo wa kuivaa kwenye kidole cha pete kwa ajili ya upendo, kuashiria mvuto. Na pia pete hii ambayo umeiona hapa ni kwa ajili ya upendo pia. Lakini kuna pete za silver ambazo hazina vito, pia ukivaa una uwezo wa kuvaa pia kwenye kidole chochote kile. Ni hivyo.